Binti, habari yako?
Nzuri, nikusaidie nini? Au ngoja nikupe chapati hata moja kusukume kidogo. Inawezekana ukawa na njaa.
Asante Baba, asante Mungu Mtakatifu kwa utendalo juu yangu, maana hakuna kama wewe uifanyaye giza kuwa nuru. Kabariki na ukitakasa chakula hiki kikawe nuru kwa kila atakayekwenda kukitumia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Nenda na amani ya Bwana.
Halafu jana nimesikia kesi huko. Yaani nimeletewa kesi hapa, wewe huko kuna matukio ambayo umefanya mtoto wangu. Hii tabia ndio ulofunzwa na baba yako? Au hii tabia mimi ndio nilokufunza mama yako? Haya ndio maadili mema ambayo nilokufunza.
Unajua nini mama? Wao wenyewe wananichanganyia habari. Sasa kama wananichanganyia habari na mimi inabidi niwaoneshe. Eh? Wanasemaga ubaya ubwela. Alafu mama, kitu kingine, ndani kuna mkoba mamangu alonirisisha mamangu kipenzi. Eh? Kwa lazima niutumie niwaoneshe. Mji na wenyewe ndo kama sisi mama.
Sasa usitambe kwa kujionyesha. Eh? Usitambe kwa kujionyesha mtoto wangu. Haya ni hivi mwanangu. Hivi Usofi inabidi ushirikiane naye. Je, kama tutamwachia hili swala, utamwachia hili swala peke yake, wewe unavyofikiria ataliweza? Na kama hajaliweza, hatujaumbuka?
Unajua nini mama? Hili jambo lingekuwa lishaisha kitambo sana. Ila Sofi mwenyewe tu ni uzembe wake. Eh? Sofi mama mvivu mvivu. Ila kama ningekuwa nimekabidhiwa mimi muda sana lishaisha. Eh?
Hapana mwanangu, mimi ninavyoona inabidi uoneshe ushirikiano, upambane ili swala mpaka likae sawa.
Sasa mama, yani jambo jepesi tu mpaka tuongozane wote. Kweli mama? Eh, ili Sofi mwenyewe anamaliza. Hajaamua tu kwa serious mama, lakini kitu jambo jepesi.
Mimi ndio nimeshakwambia utake usitake, ili swala la kuamrisha kama mama yako.
Sawa mama, nimekusikia.
Kama nilivyokuambia udugu wangu, yani yule mganga hana mbambamba tena hana baya. Unavyoniona mimi hapa, sio swala la biashara, sio swala la mahusiano, kazi zangu yani kiufupi yupo vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Lakini una hakika tukienda huko dada yangu atapona?
Ai, mbona swala dogo? Nakwambia anakupa dawa, yani akikupa dawa zake siku tatu tu majibu yanapatikana. Hivi unamwona yule mpenzi wangu? Sasa alikuwa keshaanza mambo ya yeye haeleweki. Nikampeleka kule udugu wangu kama unavyoona. Nataka hiki, muamala unaingia. Nataka hiki ananunua. Yaani hana baya, ninavyokuambia hana baya, hana baya. Mimi siwezi nikakupeleka sehemu hapa eleweki. Najua da hapa matapeli wengi. Lakini kwa yule bibi saluti. Utakuja kuniambia wewe mwenyewe.
Yote ya nini? Kikubwa nahitaji dada yangu apone tu.
Hilo limeisha, siku tatu tu ananyanyuka anafanya kazi zake. Sina baya shoga yangu kama unavyonijua. Siwezi nikakupoteza.
Sawa, nimekuelewa.
Limeisha hilo. Haya shoga yangu mimi naondoka. Si unanijua?
Ah, karibu.
Wewe, nimekuja kukupa onyo kwa mara ya kwanza. Sitaki kabisa ufuatilie mambo yangu
Hekima na busara ungeanza na salamu kama Yesu alivyotufundisha upendo. Ukisoma Yoshua,
ya shangazi yako. Sikiza nikwambie, mimi hapa sijafuata salamu, nilichokiongea nimemaliza. Sasa ule wako.
asante Mungu kwa neema yako juu yangu.
Jina lako lihimidiwe siku zote.